Hujambo na karibu msikilizaji wangu, mimi ni Pileddy Kalash, mhadhiri wenu wa kila siku. Nakipenda Kiswahili sana. Kuna aina za mofu. Na leo ningependa tuzungumzie aina tu mbili za mofu, ila kwa kuzitaja kuna aina kadhaa, kuna mofimu kapa, kuna mofu tupu, kuna mofu tegemezi, kuna mofu nyambuzi na nyingine. Ila leo ningependa tuzungumzie mofu mbili, aina hizi mbili ambao ni mofimu kapa na mofimu tupu, kwa kuwa huwa zinatatanisha sana katika maelezo yake. Hivyo basi mofimu kapa ni umbo la kidhahania ambalo halidhihiriki kimaandishi, ila linadhihirika katika akili ya mzungumzaji wa lugha hiyo fulani. Na kwa mara nyingi huwa umbo hili huwa lile umbo la wingi, kwa kuwa umbo la umoja huwa la kimsingi zaidi, kwa hivyo kuliko la wingi. Kwa hivyo kwa mara nyingi katika mofimu kapa huwa umbo lile la mofimu kapa halidhihiriki kimaandishi ama kiotografia. Kwa mfano tunaposema kama kondoo, kondoo huyu, kondoo yule mnyama, kondoo huyu ni wangu, na iwapo una kondoo zaidi ya wawili, bado utasema kondoo huyu ni wangu. Kwa hivyo ile wingi iko wapi? Kwa sababu hata unapoandika katika maandishi yako hakuna makondoo ili uone huo ni wingi, kama vile tunavyosema dawati, dawati, madawati. Unaona kuna ma ya kuonyesha wingi. Ila hapa huo wingi uko tu katika akilini mwa mzungumzaji, ama ni umbo la kidhahania ambalo halidhihiriki ila huwa lipo, ambalo linamaanisha wingi. Pia kuna mifano mingine kama vile samaki, hakuna masamaki, kwa hivyo utasema tu samaki, hata iwapo unamaanisha samaki zaidi ya mmoja. Kuna elfu, huwezi sema niko na maelfu matatu, wasema niko na 3,000, sawa tu na kusema mimi niko na 1,000. Na pia kuna kama bahari, huwezi sema mabahari mawili, watasema tu bahari, bahari. Kwa hivyo kuna ile sehemu ya kuwa inasimamia wingi ila haipo, na huwa katika maandishi unapoandika ili kumaanisha huo wingi, huwa unaweka alama ya kapa. Katika video ijayo nitawaonyesha, nitaweka video ili mkaweze kuona ambao ni hiyo alama ya kapa. Kwa hivyo hiyo alama ya kapa hata unapoona kuwa imeandikwa utajua kuwa hiyo inasimamia wingi. Bila kupoteza wakati nikieleza mofu tupu. Mofu tupu kama tu ilivyosema, hili ni kama debe tupu. Yaani hutumika iwapo kiungo fulani cha neno kipo kimaandishi ama kiortografia, ila ni kama hakionekani kuwakilisha maana yoyote au kufanya kazi yoyote ile. Na kazi hiyo huwa hakibebi kitu, ukiambiwa hakibebi kitu chochote ni kuwa hakibebi maana ya kisarufi ama ya kileksia, ila huwa tu ipo hapo, kuna maana fulani inayobeba. Na hii ndio ningependa kusisitiza sana, kwa kuwa hii ndio huwa inatatanisha. Kwa hivyo tofauti ya kwanza ni kuwa mofu kapa umbo lake halidhihiriki ila inabeba maana. Mofu tupu umbo lake linadhihirika ila maana yake ya kileksia hapo kuwepo hapo. Yaani ipo tu ila maana haifanyi kazi yoyote, ni kama tu debe tupu. Kumaanisha kuwa ni kama chombo ambacho hakibebi kitu chochote. Matumizi ya mofu ya aina hii ni nadra, lakini hudhihirika katika baadhi ya vitenzi vya lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili hunyambua vitenzi vyake kufikia kauli mbalimbali ili kutosheleza mahitaji ya kisarufi. Kauli ya kutenda kwa kawaida hupokea irabu i na e. Vitenzi vinavyoishia kwa mwambatano wa irabu huchopeka li na le. Pia hii nitaifundisha zaidi, nitairudia kwa somo kwa kipindi kingine, lakini iwapo tu utapata irabu katika kunyambua ili kutosheleza, katika unyambuzi wa vitenzi, huwa unapoona kuwa kuna i katika mzizi, huwa mwisho huwa utanyambua kwa kuongeza ish. Kwa hivyo i na i zinaenda pamoja. Kwa hivyo kama hapa tunasema vitenzi vinavyoisha kwa mwambatano wa irabu hiyo ambayo ni i na e, huwa huchopekwa li na le. Kwa mfano leta, lea, lelea. Kwa hivyo kuna hiyo lelea, kwa hivyo kumeongezwa le tena katikati ya la i na a, kwa kuwa hizi ni irabu mbili zilizokuwa zikifuatana. Kwa hivyo ile la nyingine hapo Haionekani kufanya kazi yoyote ya kimsingi ila iko hapo ili kuonyesha kule kunyambuliwa. Makundi kwa mfano kama kuna hiyo lea, kuna katika kutenda kuna lea, kuna toa, kuna tia na kuna fua. Kwa hivyo katika kutendea, katika neno lea utasema lelea, katika toa utasema tolea, katika tia utasema tilia, katika fua utasema fulia. Kwa hivyo unaona hiyo li na le. Makundi haya ya maneno yanatofautiana katika idadi za mofu za jinsi ya kufanyia, lakini ni wazi kuwa mofi nyambuzi i na e zinapatikana katika makundi yote mawili. Yaani hii i na e bado zinapatikana katika lea na katika lelea, bado zinapatikana. Matumizi haya inaelekea kuonyesha kuwa mofimu la inayopatikana katika jopo la pili ambayo ni kutendea haina maana katika msingi ya mofolojia. Mofu la katika muktadha huu ni mfano wa mofu tupu. Yaani ipo lakini haina maana msingi, yaani haina ile maana ya kileksia lakini umbo lake linadhihirika. Asanteni, tukutane kipindi kijacho majaliwa. Kiswahili kitukuzwe.